Oktoba tunatiki.
Jambo lingine ambalo kwa kweli limekuwa la muda mrefu na linaumiza kichwa na kupasua vichwa vya wengi ni kuhusiana na bima ya afya. Hiyo Mheshimiwa Rais ameweka commitment ya hali ya juu kwamba atakapoingia madarakani atahakikisha makundi maalum kwa maana ya wazee, watoto, watu wenye ulemavu na kina mama wanapata matibabu bure. Na hili naliunganisha na commitment yake ya tatu kuhakikisha kwamba aliyoahidi kwamba watu watapewa matibabu ya kibingwa kwa gharama nafuu. Changamoto, najua swali litakalofuata hapo ni kwamba tumekuwa tunahubiri bima ya afya muda mrefu.
Sahihi.
Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inaipata sheria ya bima ya afya hata kama inaletwa bungeni inarudishwa, inaletwa inarudishwa, ni asilimia zaidi ya 22 ya Watanzania wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Hawana uwezo wa kumudu gharama za bima ya afya. Serikali ilipoleta mswada ule bungeni ilitakiwa kueleza watatoa wapi fedha kwa ajili ya kuwasaidia hawa Watanzania ambao hawawezi hata kununua bima ya afya. Yaani katika Watanzania 100, Watanzania 22 walikuwa hawana uwezo wa kununua bima ya afya, na tunasema hii ni universal health care, yani ni bima ya afya kwa wote. Sasa kwa wote hawa wengine tafanyaje? Hiyo ilikuwa ni changamoto ya kutafuta fungu la kuweza kuwaweka hao watu katika hali ambayo wanaweza kupata bima ya afya. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais anasema ndani ya siku 100 baada ya kuapishwa, yeye atahakikisha kwamba kundi hilo maalum na vifurushi vya bima ya afya vitaweza kuwa nafuu kwa Watanzania wote na wote watakuwa covered kwenye bima ya afya.
Sasa kwenye bima ya afya, kuwa na bima na afya ni jambo lingine, lakini kupata matibabu yaliyo sahihi na kwa wakati ni jambo lingine.
Naam. Naam.
Serikali kwenye hizo siku 100 inasema nini kuhakikisha kwamba wapo watu wana bima za afya, lakini akienda kwenye dirisha la dawa, dawa hakuna, akienda kwenye hivi hiki hakuna?
Kuna mambo mawili ambayo yatasaidia kuhakikisha kwamba bima ya afya inafanya kazi kwa ufanisi. Moja, serikali imeshalifanya. Kwanza, kituo chenyewe kiwepo, kwa maana ya hospitali, kituo cha afya, zahanati kiwepo. Pili, vifaa tiba viwepo. Lakini tatu, upate mhudumu sahihi atakaye kutibu ugonjwa sahihi ulionao. Sasa upande wa miundombinu ya vituo vya afya kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali za rufaa, Tanzania imepiga hatua kubwa sana. Hiyo tutakubaliana. Sasa hivi angalau tuna zahanati iliyo karibu, tuna vituo vya afya na kadhalika. Kwenye upande wa vifaa tiba na vitendanishi vingi vimeongezeka, havitoshi lakini vimeongezeka. Zamani tulikuwa kupata ultrasound mpaka uende Shinyanga au uende Bugando, MRI mpaka uende Bugando, CT scan mpaka uende Bugando, lakini sasa hivi unaipata kwenye hospitali zetu za karibu. Haijatufikia kwenye ngazi ya vituo vya afya na zahanati, lakini haiwezi kuwa sawa na ilivyokuwa miaka 5 10 iliyopita. Lakini tatu ni wahudumu sahihi. Mwanzo tulikuwa tuna madaktari wa kibingwa wanaishia kwenye hospitali za rufaa, lakini sasa hivi tuna madaktari bingwa mpaka kwenye hospitali za mikoa na wilaya. Kwa hiyo niseme ni hatua kubwa imepigwa, hatuwezi kubeza. Lakini kwenye siku 100 za Mheshimiwa Rais, pamoja na uwekezaji mkubwa wa madaktari bingwa, ametoa commitment yake ya kusema kwamba atahakikisha anaajiri wahudumu 5,000 ndani ya siku 100 kwenye sekta ya afya. Hiyo ni kuhakikisha kwamba tunapata madaktari wenye umahiri wa kutibu magonjwa sahihi, sio ile unaumwa kichwa unafanyia operation ya mguu, unaumwa mguu unafanyia operation ya kichwa. Kwa hiyo niseme hivi haya mafiga yote yakifanyika sawa, tutaleta ustawi mkubwa sana kwa wananchi wetu na tutahakikisha afya bora kwa wananchi wetu, kwa sababu wakati huo sasa tutakuwa tuna uhakika kwamba Salome naumwa, naweza kutoka nyumbani nikaenda kutibiwa, nikifika hospitali ni ya karibu, siwezi kujifungulia njiani kama ni mjamzito, na nikifika hospitali nitakutana na mkunga au daktari sahihi atakayenitibu, lakini nitapewa dawa sahihi, sio dawa ya kutuliza maumivu wakati natakiwa kutibiwa ugonjwa fulani.
Oktoba tunatiki.